Kienyeji unaweza ukasema tunafanana na taxi. Usipoangalia side mirror hujui imepaki au inaondoka. Wala akishua sasa, hiyo inafanana na Crown baba. Ukiangalia side mirror ndo unaelewa inaenda wapi. Na Crown kama kawaida si tunaelewa. Mbele ina bonnet, si unaona komwe.
Akile masikio.
Pembeni ina side mirror masikio kama unavyoyaona. Alafu nyuma inaga spare tire, wewe unaziona. Ingo huwezi valisha watu wa kaskazini. Unaona nilivyoivaa? Yaani kaskazini nguo kwanza ya kuchelewesha. Sema kwa hela unashika nguo, unashika nguo unaenda wapi? Si unanielewa? Hii kwanza usivaa kaskazini, tena chuga. Hii ukiacha kwa chali yako mbona anaifanya pazia? Ogopa nguo huwezi kushusha mlegezo. Yaani nguo unaivaa huwezi kuwa bisho. Unakuwaje bisho hivi aisee? Yaani unachezaje kingalelo sasa? Hebu naekea muziki kidogo. Akukatika. Mimi nakatikaje harufu? Yenyewe sioni baba. Naweza kukata ngoma kukatika ni humu ndani baba baki. Zingatia masikio, naweza kajua ndo naondoka hapa. Huku ndani nakatika ila bila microscope huwezi elewa iko wapi. Huwezi elewa nakatikia wapi mzee. Wewe kiuno iko wapi? Hapo ukiniangalia kama nishakuwa mama. Miaka ni ya mama. Rika langu linaita jumuiya. Alafu kuna mimi. Yaani miaka ni ya mama ila hapa. Hapa. Yesu Kristo. Yaani miaka ni ya mama lakini bado akili haijawa ya mama. Unajua mimi ukiniangalia hivi rika langu hapo ambao yaani mtu kakubali katongozwa akaitikia. Kaolewa, ana mtoto. Wengine washakuwa hadi wajane. Mimi bado niko single bado najiuliza au nimeanza kwanza na ujane. Kuna muda nachukua mama yangu kama role model. Yaani kwamba sasa nikiwa mama naweza nikawa kama mama yangu. Unajua kuna ile tabia ya wamama sijui wanajifunzaga wapi. Yaani ule userious wa kuwa mama na zile tabia za mama pale nyumbani. Kuna muda mzee alikuwa anakutupa nyumbani tunakuwa watatu, mama wanne. Mzee anakuja na machungwa matatu. Alafu mama anasema kuleni. Kukwepa ule ugomvi. Mimi hamna muda nimeshiba, inategemea nini kipo mezani. Alafu ni susete kuleni machungwa nyewe wanangu. Tutagombania machungwa wote wanne. Lazima wote tuyale. Sinaelewa. Kuna ule userious mama yangu anakuaga nao wakati anamkea baba. Eti mama asubuhi anaamka anamvalisha baba apendeza. Okay. Unampendezesha mtu akaangalia na michepuko. Aki mimi kumpendezesha mwanamume itakuwa kazi. Ninakuvalisha rafu, hata huko barabarani wakuone mshamba mshamba. Hata ajue gari ni bovu, mimi ndo nataka nijue ubora wa injini. Hawataki kujua ubora wa injini upoje. Mimi ndo nataka niujue. Kuna ule mama, eti mama anapika chakula saa 11, 12, anasubiri mzee anakuja kula. Unasubiri mtu aje mle ujue anakula nini aliko. Alafu unasubiri aje mle wote kama ameshashiba. Mimi hiyo sitaweza kwa kweli. Yeye haipo, aje tu mtu ameshashiba. Hiyo biashara siwezi. Unapika ugali alafu mzee anakuja saa 4. Mimi nataka wali wa nazi. Tena nazi amekunwa na mbuzi. Huyo mbuzi ni wewe. Sio mimi nikapika wali wa nazi saa 4. Kama eti mamangu anaamka saa 7 usiku, naenda kuangalia kama tumeshusha neti. Mimi tu ukinitumia message hapa mambo, poa inaweza ikarudi inshallah. Sema kwenda kujua kama watoto waliweka neti. Hata watangatwa na mbu. Kama wa kiume ndo ataoa yule female anopheles kabisa. Watadate na female anopheles. Maana mimi sina muda wa kuangalia. Kuna zile seriousness ambazo mama anakaa nazo ndani. Yaani ile kama mimi kwetu ukitaka kutoka unasikia mama anakwambia, unamwambia mama, naomba nitoke. Mamangu anaga maelezo. Anakupa tu mambo mawili. Hapa nyumbani na vitu hivyo.
Kuna wewe na giza. Anayeingia anafunga mlango. Hapo utakaa huko barabarani utajiuliza kati yangu na giza nani awai? Maana anayefika mlango unafungwa. Si unanielewa? Lakini yeye akawa anatoka ni vitisho tu. Yule chala ashamalizia ila akawa sema hapa. Ndio mama yangu ile bi mkubwa sasa, ndio mama yangu akawa hivyo hivyo. Sasa mimi nitaweza? Unajua mimi watoto sijui kama wataamini kwamba nawaambia serious. Lakini kwa design hiyo inabidi tu tufanyeje? Tupambane. Yaani mama yangu akawa anaondoka yeye anaacha tu vitisho. Eh? Nimeondoka, nimeondoka. Hizo kazi zitajifanya zenyewe, msiguse chochote. Baba yenu akija tutafanya hizo kazi. Kwa hiyo hadi yale matisho unajiuliza, sasa umaza. Tufanye. Kuna siku tuligoma tukasema tusifanye, tukasema tusifanye, tusifanye. We! Ndio siku ya kwanza kulala nje. Maana wote ilibidi tukafanya hizo kazi usiku. Hiyo serious nitaiweza. Thank you guys, amambise.
Oya, tulia hapo, unaenda wapi? Mbona kama unaenda huko Fiade? Mbona kama una maharaka haraka hapo kati kwa kati? Ni aje?
Nataka ni print moja moja hapa.
Printi moja moja.
Kororoe moko moko.
Hasira ndo kila kitu, hasira ndo nauli.
Ili kama linamulikwa sana sasa.
Makofi mengi sana kwa ajili ya Mambise.
Kaskazini yatoka Kifala.
Woyo. Asante nyinyi, msimuone hivyo. Yamemkuta jana kapata ajali. Namcheka lakini pole rafiki yangu, ina hapo umekuja kukiwasha. Jizalilishe.
Yeah, asante sana. Mambo vipi ladies and gentlemen? Jana nilipata ajali ya pikipiki. Bodaboda alifiwa na baba yake. Ushawahi kupanda pikipiki dereva analia. Unataka kugairi, unamwambia mimi siendi huko, anasema ndio mimi naelekea huko huko, ni njia hiyo hiyo. Kwa hiyo aliachia mikono kwenye tuta. Kwa hiyo hichi kilemba sio kwamba ni brand, hamna brand hapa. Jicho limevimba la kulia na shavu hapa limechubuka kidogo. Ila Mungu mwema, kikubwa uzima. Tulipopata ajali bwana, vibaka nao si wakaja pale tena. Wanataka wachukue simu. Kibaka anasema simu ita imenazima mimi wakati simu ni yangu. I say amemind kabisa. Alipoona simu nimecomplain akaanza kusema ita amenikopesha hela tena. Dar es Salaam usiku si safi sana. Unajua hakuna vyuo vinaongoza kwa promotion kama vyuo vinavyoanzia vinavyoishia na college. Yaani Bethania College. Hivi ndio vile vyuo ukiapply wanakuambia ajira ni uhakika. Wanakutafutia kazi wenyewe sasa.